Asanteni, asanteni wanakwaya. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, inaombwa tuendelee kusimama kwa ajili ya wimbo wa taifa wa Zanzibar. Wanakwaya, karibuni kwa wimbo wa taifa wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, inaombwa tukae. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Askofu Agustino Shao, Askofu wa Jimbo Katoliki la Zanzibar, ambaye ndiye mshangwera wetu siku ya leo, Wahashamu maaskofu wakuu, wahashamu maaskofu, Mheshimiwa Priori wa Peramiho, waheshimiwa viongozi wa serikali mliopo, waheshimiwa viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini, waheshimiwa mapadri, watawa wa kike na wa kiume, halmashauri ya walei ya jimbo, WAWATA taifa, waamini wenzangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kristo. Mheshimiwa Rais, tumekutana hapa leo katika sherehe ya maadhimisho ya jubilei ya miaka 25 ya uaskofu wa Mhashamu Agustino Mollel Shao, askofu wa Jimbo Katoliki la Zanzibar, kwa kuungana naye katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa utume aliyomjalia na kumwombea neema, baraka na afya njema ya kuweza kuendelea na utume huu katika adhimisho la misa takatifu ambalo tayari limekwisha fanyika muda mchache uliopita. Mheshimiwa Rais, kabla ya kuendelea na tukio linalofuata katika ratiba yetu, inaombwa nikupitishe kwa kifupi katika ratiba ya sherehe hii ya maadhimisho haya ya siku ya leo. Muda mchache ujao kuanzia hivi sasa, Mheshimiwa Rais, tutapata fursa ya kusikiliza nyimbo maalum kutoka Shirikisho la Kwaya Katoliki kutoka Zanzibar, ambao wataimba wimbo maalum wa ufunguzi wa sherehe hii pamoja na wimbo usemao Zanzibar kuna nini. Mara baada ya hatua hiyo, nitamkaribisha Naibu Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Father Chesco Msaga, kwa ajili ya utambulisho wa viongozi wa Kanisa Katoliki Tanzania waliojumuika nasi siku ya leo. Baada ya utambulisho wa viongozi wa Kanisa Katoliki Tanzania kukamilika, Naibu Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania atamkaribisha Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Gervas Nyaisonga, kwa ajili ya salamu na pongezi kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na kualika maaskofu kumshika mkono wa pongezi mshangwera wetu. Kitendo kitakachofuata ni salamu kutoka Vatican kwa Baba Mtakatifu. Somo hapa na katibu balozi wa Baba Mtakatifu aliyepo nchini. Salamu hizo zitasomwa kwa lugha ya Kilatini, lakini pia zitatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Baada ya salamu kutoka Vatican kukamilika, tukio litakalofuata ni risala ya jimbo ambayo itasomwa na Padre Damas Mfoi kwa niaba ya Jimbo Katoliki la Zanzibar. Kitendo kitakachofuata Ni salamu kutoka kwa Mufti Mkuu wa Zanzibar na salamu kutoka kwa Katibu wa Baraza la Maaskofu Zanzibar, Askofu Dickson Kaganga, na kufuatiwa na neno la shukrani kutoka kwa mshangwera wetu Mhashamu Agustino Shao, na baadaye mshangwera wetu atamkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ndiye mwenyeji wetu katika mkoa huu tunapofanya sherehe hizi kwa ukaribisho hapa mkoani kwake. Baada ya hatua hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atamkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu Pili wa Rais, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma kwa ajili ya utambulisho wa viongozi mbalimbali wa serikali uliojumuika nao siku ya leo. Na baadaye Mheshimiwa Waziri atakukaribisha wewe Mheshimiwa Rais ili uweze kuongea na hadhira hii iliyopo katika maadhimisho haya siku ya leo. Baada ya hotuba yako Mheshimiwa Rais siku ya leo, tukio litakalofuata litakuwa ni picha za pamoja za ukumbusho ambazo utaratibu wake utaelezwa hapo baadaye. Na kukamilika kwa ratiba ya picha, Mheshimiwa Rais, kutakupa nafasi ya wewe kuendelea na majukumu mengine ya kitaifa kama ikikupendeza, wakati sisi tukiendelea na ratiba inayofuata ambayo itakuwa ni zawadi pamoja na chakula. Kukamilika kwa zawadi pamoja na chakula ndio kutakuwa kumekamilisha kilele cha maadhimisho haya ya jubilei ya miaka 25 ya uaskofu wa baba yetu mpendwa Mhashamu Agustino Shao, askofu wa Jimbo Katoliki la Zanzibar. Asante sana Mheshimiwa Rais na karibu sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako inaomba sasa niwaitwe shirikisho la kwaya Katoliki kwa ajili ya wimbo maalum. Shirikisho.
Roho wa Bwana alikuwa juu yake, akakupaka mafuta, ukaihubiri habari njema, upate kuwachunga kondoo wa Bwana. Yamezidi kuongezeka, makanisa yamezidi kuongezeka, elimu na afya umeisisitiza. Hongera Baba, ubarikiwe na Bwana. Umetimiza miaka 25 ya uaskofu, Jimbo Katoliki la Zanzibar. Tumshukuru Mungu mwenye azidi kumlinda, aendelee kuwachunga kondoo wa Bwana shambani mwake. Umetufundisha upendo na uvumilivu, chama na kitume inasonga mbele, tunakuombea kwa Mungu maisha marefu, maendeleo. Jimbo letu elimu, sala na kazi, umezipitia zote ulizivumilia. Tunatiririsha machozi ya furaha leo. Waumini wote tunakuahidi kukupa ushirikiano katika utume wako. Ndiyo maana leo tunashangilia tukiimba na kucheza leo chereko, tunakupongeza kwa makofi na vigelegele. Waumini wote tunakuahidi kukupa ushirikiano katika utume wako. Ndiyo maana leo tunashangilia tukiimba na kucheza leo chereko, tunakupongeza kwa makofi na vigelegele.
Asanteni sana, asanteni sana kwaya shirikishi Katoliki Zanzibar. Mheshimiwa.